Ndugu Marina ametoa kauli hiyo wakati akifunga mafunzo ya uhamasishaji masheha kuhusu Juma la Elimu ya Watu Wazima na kuwataka masheha hao kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha jamii inapata elimu. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanzisha vituo vya elimu mbadala na watu wazima kwa azma ya kufuta ujinga na kutojua kusoma na kuandika kwa wananchi wote waliokosa elimu ya lazima hapo awali.
Ukombozi wa mwanadamu yoyote ile ni elimu, na wala haijalishi umri, rika, kabila, dini na kitu chochote kile. Hivyo basi, kwa kufuatia katika sheria zetu, masheha mtusaidie kuwatambua kwa idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika katika maeneo yetu.
Mkurugenzi wa Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima Ndugu Mashavu Ahmada Fakih amesema masheha ni kiungo muhimu katika idara hiyo na jamii, hivyo hawana budi kuongeza juhudi za makusudi katika kumaliza tatizo la uwepo wa watu wasiojua kusoma katika maeneo yao.
Tunafahamu bado kuna wananchi wenzetu wana tatizo la kutojua kusoma hasa kwenye vijiji, hawajahamasika kujitokeza kujiunga katika madarasa haya. Hivyo jitihada za pamoja zinahitajika katika kuhakikisha tunakomboa wananchi wote.
Wakitoa michango yao, masheha wameiomba idara ya elimu mbadala na watu wazima kuongeza madarasa ya kisomo katika shehia ili kuweza kuwakomboa baadhi ya wananchi ambao bado hawajawa na mwamko juu ya hilo.
Wizara inaambia kwamba itanue wigo hata sisi katika hasa katika shehia yangu, kwa sababu niko mjini, basi nisogezee mimi chuo kama hichi kizuri kinapendeza.
Mpaka sasa hivi mimi sijawajua nini wazee ambao labda hawajui kusoma na kuandika, lakini sasa kwa masomo haya ndio itabidi tuwatafute ili wapate nao kufaidika na madarasa haya.
Mafunzo hayo yaliyoendeshwa na idara ya elimu mbadala na watu wazima yamewashirikisha masheha wa wilaya ya Mjini kwa lengo la kuhamasisha umuhimu wa Juma la Elimu kwa jamii. Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.